Ikiwa Zanzibar Youth Award ipo ukingoni kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza kwa jambo hili tuna exclusive kidogo hapa na moja ya nominees ambaye ni Rashid Ali katika category ya Best Media Personality of the Years. Rashid Ali, mambo vipi?
Poa tu, sio wewe.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu nimekuwa sehemu ya nominee katika kinyang'anyiro hichi. Na of course kwa mujibu wa committee imeamua kuniweka nafasi ya tatu katika kinyang'anyiro hichi. Zoezi actually kwa upande wangu nahisi limeenda vizuri, ingawa nilikuwa na wito kwa committee kuhakikisha kwamba wanajipanga vyema zaidi katika mchakato, kuwa transparent kwenye mchakato wa kuchagua washindi. Sijajua kipengele kipi zaidi ambacho wamekichukulia, kama ni kura ama ni wao wanafanya selected, lakini kimsingi nilishtushwa, na hii nimeliongelea hata kwenye Lopojo pale mwanzo. Nilishtushwa kutokana na kile kipengele cha tourism, champion of the tourism, yani ni kwamba unapozungumza utalii wa Zanzibar, maana yake katika kipindi cha mwaka huu huwezi kumwacha Jamal Jack, huwezi kumwacha Yes Jamal. Tumeshuhudia wasanii kadhaa mbalimbali wa kimataifa wakubwa ambao wameposti video mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya Jamal kwenye bahari ya Forodhani. Kwa hiyo unapomwacha Jamal na kusema kwamba ni mtu wa nne, ni kitu ambacho kimsingi katika kipengele changu sawa, lakini katika kipengele kile kimsingi imeniweka katika njia panda. Kwa hiyo wito wangu kwa kamiti kuhakikisha sasa wanajisuka vema, kwa sababu ili award inapanda kila mwaka. Kwa hiyo ni vema kuweka mazingira bora rafiki ya kuleta transparent wakati wa kuchagua hawa washindi.
Okay, sawa, tuachane na Jamal, turudi kwako hapa. Tunataka tujue kabla ya matokeo hali yako ama hope zako zilikuwaje, na baada ya matokeo tunaongelea nini?
Kila mtu anapoingia kwenye ushindani maana yake anachodhamiria yeye ni kushinda. And of course kwa upande wangu mimi nilidhamiria hivyo kushinda kwa sababu nyingi tu, kwa sababu kwanza kwa kile ambacho nakigombania na vigezo nacho, lakini pia kwa kutegemea kwamba audience na mashabiki wengi kuweza kupata kura zao. Kwa hiyo kilichotokea pengine sicho nilichokitarajia kitokee, lakini nimekipokea kwa sababu hakuna asiyekubali kushindwa sio mshindani, na kimsingi sote ni washindi. Kwa hiyo ni namba tu namna ya kuzipanga na kupangwa
Okay, sawa. Kutokana na matokeo haya hapa ambayo yamejitokeza leo, unahisi utashiriki tena kwa awamu nyingine ambazo zinafuata?
mpaka nijiridhishe ikiwa kutakuwa kuna mazingira bora ya kuweza kushiriki katika tuzo za mwakani.
Asante. Okay, ama swali la mwisho, naomba neno moja kwa vijana. Yes, kuhusiana na Zanzibar Youth Award ama kuhusiana na maisha yao kiujumla.
Wito wangu kwa vijana ni neno moja tu, kuhakikisha kwamba kila fursa inayokuja mbele yao wanaitumia vizuri. Usitegemee kushinda, lakini tegemea kwamba kupitia forum kama hizi unaweza kujitangaza, unaweza kujibrand. Umati wa watu wengi hapa wapo kwa ajili ya kuangalia tukio hili. Kwa hiyo huwezi kujua yupi ambaye atavutika na yeye, na kupitia hapa ama kupitia forum hii utaweza kuibua fursa mbalimbali kwa. Kwa hiyo kila fursa ambayo inakuja katika uso wetu kuhakikisha kwamba tunaitumia vyema ili kuweza kuleta tija kwetu.
Asante sana.
Nakushukuru sana sana.
Okay. Huyo ni Rashid Ali ambaye aliwania katika kipengele cha Best Media Personality of the Year, lakini pia amewania nafasi ya tatu. Sunline na JR with my unique voice on MiniTalk TZ.